Mwanamke yeyote yule ambaye hana mpenzi, hana mme, unakwambia kwamba hii ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndiye alileta, ya kwamba mke awe mbavu la mme. Lazima uwe na mshikaji wako ambaye kidogo kusema kweli akiongea, akiataki kwako kwa nyumba, unaona kwamba mimi nimekamilika, mimi ni mwanamke niliyekamilika. Maana inafika mahali ambapo mwanamke akitembea hata kwa barabara, Mwamkondo akose kufanya CCC, basi anaona kwamba mimi jamani, Mungu aliniumba vipi? Kwa hiyo sasa utakuja kuona wakati ambapo nyinyi wanawake mnakaa pamoja na wenzenyu, alafu unasikia kwamba wanasema kwamba keti hichi mimi ninunuliwa na mume wangu, mpenzi wangu alitoka Dubai akaniletea hii, hususan hii wakati uliopita hii ya Valentine. Wajua wengi walipost mavitu, wanakuja kazini, hata wengine wanajinunulia maua wenyewe, anakuja anaweka kwa meza, oh I love you baby, anabusu maua na yeye mwenyewe
Kamche
Amejinunulia.
Kwani uenda mbali, si huyo hapo?
amejinunulia. Kwa hiyo hizo vitu zipo.
Jamani, bwana mwanianika kudzacha. Jamani mshindwe tena mlegee.
Lakini Mungu halali, Mungu halali.
hawalikwi.
Wajua Mwenyezi Mungu angalia mbali sana wakati ambapo kuna baraka zingine zinachelewa, maana Mungu anajua kwamba akikubariki na mwanaume ambaye ana hela ama akubariki na mwanaume mzuri utakufa mapema. Kwa hiyo sasa anaichelewesha kwa maana utaringa, utaonyeshana nini, utakuwa na kiburi, na kama kuna
Kwa maringo ama
Na wengi wanaku
kitu Mungu anachukia hii dunia ni kiburi.
ni kiburi?
Sasa anasema kwamba wewe mwanzo kula machicha, kula matembera. Kwa hiyo maanake anakutengeneza, Mungu anakutengeneza ili wakati ambapo ataleta hiyo baraka, wakati atamleta brother wa mkondo kwako, sababu kwamba nimekushika mkono, utakuwa umekomaa kiakili.
Mi Mungu nsile machicha jamani, nipe.
Wewe sasa unaitwa mwanamke. Hakuna kitu kibaya kuoa msichana badala ya mwanamke. Maanake vitendo kama hivi vinafanywa na wasichana, ambaye ataenda pale mtandaoni ameweka pap, hii nimenunuliwa na my bay na nini, anaongea sijui anarusha rusha hii huku nini la, lakini ukipata mwanamke aliyekomaa, hata kama nienda ana hela, atakuja ambie Mwamkondo kwamba mme wangu mimi nimeonelea hivi, tumetembea kwa muda mrefu bila gari, nitafute hela kidogo nini na nini baba, tuende. Mnatoka na yeye Mwamkondo anaenda pale kwa duka la na gari nini na nini, anasema kwamba hii ndio nzuri, angalia.
naam,
Alafu yeye analipa. Hata mkienda kwa hoteli, sio wewe unalipa hela, unampa.
Lakini pesa mimi ndo ninampa amba.
na hata na yeye pia
Sasa badala nimpe pesa, si nikanunua tu lile gari niliposti mtandaoni niseme ninanunua na mume wangu.
Mpe kwa sababu yeye ndio head of the family, sio?
Kamche, umekuja vizuri sana yeah.
Yaani natoa pesa zangu na mbali nanunua mwenyewe, ninachagua mwenyewe
Yeye ndio kiungo
Umeona
ninalolitaka mimi.
mkubwa kwenye familia.
Kamche, umekuja vizuri sana. Unaweza weka hata kwa hiyo kwa mtandao, lakini kwa dhamiria pale chini utakavyoandika. Mimi nimenunua gari Kamche, iweke pale, sema hii gari mwaniona nayo bwanangu amechangia na mimi pia ngachangia. Sasa utawapa wale wenye wanaume hawana, utakuwa umefundisha kizazi kikubwa sana, na wanatufuata na wanafata vile si tunasema na vile tunaelekeza. Utawapa changamoto wasichana kama wewe wenye kuzoea kununuliwa, kusema ebu tunisukume huu bwanangu awe nacho. Kama nataka kiatu cha shilingi 1000, bwanangu ametia pale ndani hata 200. Unaona, unafanya sasa wasichana wanainua waume zao.
Alafu mama, mimi nitakuwa nimechangia 800, kiatu tumekinunua 1000, nimechangia 800, mume wangu amenunua 200.
Ameweka 200.
Nikienda nikianza kuambia marafiki zangu hiki kiatu ninanunuliwa na mume wangu, sitakuwa narudi pale pale kwa kuwa ninajinunulia mwenyewe. Mume wangu anachanga 200 tu, ninachanga 800, ninajinunulia mwenyewe ama vipi Abdalla?
Yeah. Ina thamani kwa sababu
Alafu narudi pale pale kusema kwamba ninanunuliwa na mume wangu, sikujidanganya tena bado.
Unamstiri
haujajidanganya,
Hata akaeka shilingi 5 mtu mkuze.
manake Kamche, unajua kila leo wanawake tunaangalia, kama wewe umeolewa hata uwe na nini, tunaangalia, je, bwanake anamfanyiaga nini?
hata akose.
Hii ndio iko kwa wanawake wengi.
Na si ndio maana tuta post sasa tutasema nunua hiki, nunua hiki, japo ninajinunulia mwenyewe.
Je, bwanake bwana cha usikipeleke kiende hivyo, utakuwa umemshusha roho yake. Pia atakuwa akijiona yeye si mwanaume bado, mwanaume bwege wa kufanyiwa kila kitu.